Siku ya leo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022 tulibahatika kumtembelea Rastamani jijini Dar es Salaam, Rasta Magoda ambaye anaishi katika makaburi kwa miaka zaidi ya 20 sasa. Rasta huyo anaishi katika makaburi ya Ubungo External ambapo yeye na familia yake wamekuwa wakikaa kibanda cha pembeni ya makaburi hayo kwa miaka zaidi ya 20 sasa. Rastamani huyo alijaribu kutuelezea historia yake kwa ufupi na kueleza kipi hasa mikasa mizito na changamoto anazopitia kuishi katika makaburi hayo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapozoweka. Asante. Rasta Magoda anasema kuwa mwaka 2006 wakati akiwa katika shughuli zake Mabibo, alipata ajali ya kugongwa na gari la WHO na kisha gari hilo kutomlipa lolote kwa sababu lilikuwa na kinga ya rais wa Tanzania kipindi hicho, Jakaya Mrisho Kikwete. Anasema baada ya kupata ajali hiyo ilimlazimisha yeye na familia yake kuondoka katika nyumba ya kupanga na kuhamia katika makaburi hayo. Rastamani Magoda anasema kuishi katika makaburi wala si tatizo kwake, maana hapo ndipo anapoamini nyumba zake ya milele itakapokuwepo. Kwa hiyo haina haja ya kuhangaika na kugombana na majumba ya watu kisa kushindwa kulipa kodi. Kilichomfikisha katika makaburi hayo ni kwamba Rastamani Magoda alishindwa kulipa kodi kutokana na hali ngumu aliyokuwa akipitia. Magoda anasema changamoto katika makaburi hayo ni vitu miujiza kichawi kichawi ambayo imekuwa ikifanyika katika makaburi hayo ya External Ubungo. Rastamani Magoda anasema changamoto iliyokuwepo mwanzo ni kwamba vibaka walikuwa wanakaa katika mazingira hayo, lakini baada ya yeye kuhamia vibaka hao walikimbia, na sasa sehemu hiyo ni sehemu ya amani kwa watu wanaopita njia kwa macho ya kawaida, lakini kwa wale wa macho ya rohoni wamekuwa wakipata tabu, maana vitu vya kichawi na mauzauza makubwa yamekuwa yakitokea katika makaburi hayo ambayo yeye anaishi sasa kwa miaka zaidi ya 20. Kinachompa nguvu kuendelea kuishi katika makaburi hayo ni imani yake ya Kirasta, ambapo anasema amekuwa na imani hiyo ukubwani, lakini kwa zaidi ya miaka 30 tangu azaliwe amekuwa akiitumia imani ya Kirasta. Imani hiyo inamkutanisha yeye na Mungu wake moja kwa moja na kumfanya asiogope chochote. Rastamani Magoda anasema kuwa pamoja na kwamba watu wamekuwa wakija, wengine viongozi wa serikali, wengine wafanyabiashara wakubwa, kuweka vitu vyao vya ajabu katika makaburi hayo au kutoa makafara, yeye huwa hajihusishi nayo kabisa, kwa sababu imani ya kiroho inamtuma kwamba yeye na Mungu wake tu, na yeye ni mtu wa udongo, na siku zote mwisho wa siku atakuja kwenda kwa Jah Ara. Rastamani Magoda amekuwa akiwashauri viongozi hao wasitumie, lakini wao wanasema kwamba huo wanatumia makaburi hayo kama sehemu ya sadaka na wala hawana shida ya kumdhuru yeye. Pia Rastamani Magoda alipata kutusimulia kuwa yeye pamoja na familia yake, yani watoto wake wawili, wote ni Marastafari, na anasema kama watoto watakuja kuona baadaye imani hiyo haiwafai, basi wataiacha wao wakiwa wakubwa. Lakini kwa sasa yeye baba yao ameitambua imani hiyo na moja kwa moja ameamua kujiunga na imani hiyo ya Kirasta, hivyo kuiunganisha yeye na familia yake kwa ujumla. Rastamani Magoda anadai kuwa vile vile kuna usumbufu kutoka kwa mke wake, mke ambaye alimkimbia baada ya kuanza kufilisika, na kwa sababu ni mlemavu alimkimbia, lakini kwa sasa amekuwa akisumbuka naye kudai watoto. Rasta Magoda anasema kuwa ana imani hilo jambo litaisha kwa kuwa Mungu wake ni mkubwa kuliko chochote, japo kesi hiyo ipo katika mahakama ya Kisutu na mke wake anajaribu kumnyang'anya watoto wake. Pamoja na kwamba watoto wake wanasoma shule, lakini hawajazuia kufuga rasta, na hivyo nywele zao huzifunika kwa kofia, na imani yake imeruhusiwa kabisa kuendelea nayo. Rastamani Magoda anasema kuwa biashara zake ndogo ndogo za kuuza matunda, maji na kuni zimekuwa zikimsaidia kukidhi mahitaji yake, japo si kwa ukubwa huo, Hivyo anaishi kwa taabu, na angeomba msaada kama mtu anahitaji kumsaidia basi amsaidie bajaji, kwa kuwa na utaalamu wa kuendesha bajaji. Na sasa bajaji alizokuwa anaendesha kwa sasa zimekuwa ni bajaji za watu na inatakiwa akabidhi 30,000 kila siku, hivyo kumfanya yeye apate kati ya 7,000 na 10,000 ambayo inamsaidia kukidhi mahitaji yake ya kawaida tu kama chakula na mavazi, na sio kujiendeleza kimaisha yeye. Rastaman Magoda anadai kuwa pamoja na ugumu wa maisha anayopitia, lakini nguvu ya R, nguvu ya Jah R ipo juu yake na wala hakuna kingine kinachoweza kumzuia. Magoda aliulizwa kwa kuwa yeye ni Rasta na marasta kawaida huwa inaonekana wanatumia bangi, je, yeye naye ni mmoja wao? Magoda alibahatika kujibu kuwa bangi ni madawa ya kulevya, na hivyo yeye kama Rasta, imani za kirasta zinazuia kutumia madawa ya kulevya kwa kuwa yanaharibu akili na afya ya mwili, na vile vile yanaweza kusababishia ukafanya matendo mabaya. Hivyo imani ya kirasta inaruhusu kutumia mmea mmoja tu, mmea huo unaitwa ganja. Rastaman Magoda anasema kuwa ganja inaruhusiwa kuvutwa na mtu yeyote, na kwa sababu ni nzuri inaufanya uunganisho wa wewe roho yako na Mungu, Jah bless. Magoda anasema kuwa kama ingekuwa haifai hata ukienda kwa waganga basi wasingekuchumia majani ya miti na kukupatia. Miti ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu, kwa hiyo haina tatizo kutumika kwa mwanadamu, lakini madawa ya kulevya hayo ni hatari, na hata yeye Rastafari Magoda anayapiga marufuku. Magoda anasema kuwa tangu mwaka 2006 amekuwa akiishi katika makaburi haya ya External Ubungo, na vitu vilivyotokea baadhi ameweza kushare nasi. Anasema kuwa kuna muda huwa inatokea kama mizimu katika makaburi ya External, lakini yeye haimtishi kwa sababu anatumia mmea wa ganja. Ganja inamsaidia yeye kumwekea ulinzi na kujiwekea ulinzi mwenyewe kwa kuwa inamuunganisha na Mungu wake moja kwa moja, na hivyo kuzuia kitu chochote ambacho ni hatari kwake. Magoda anadai kwa muda mrefu amekuwa akitumia ganja na wala hajawahi kuona tatizo la ganja, lakini tatizo la madawa ya kulevya kama bangi, hilo ni tatizo kubwa, na vijana au serikali haitakiwi kuruhusu watumie vijana kwa kuwa ni hatari kwake, kwa vijana hao na vile vile kwa jamii inayowazunguka. Maana ganja inamsaidia yeye, lakini bangi inaweza kusababisha watu wengine wakapata madhara. Ikiwa ni mwaka 2022, tungeona kwamba sio kitu cha kawaida kwa binadamu kuishi katika makaburi, na hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa Rasta Magoda ambaye yeye anasema amejikuta hapo si kwa kupenda kwake, bali hali yake imemsukuma. Tulibahatika kumuuliza iwapo ana wazo la kuondoka katika makaburi hayo na kusema kuwa yeye yupo pale pamoja na ndugu zake ambao walishafariki. Ndugu hao ni binadamu ambao wamezikwa katika makaburi hayo, lakini hana tatizo iwapo msamaria mwema atajitokeza na kumpatia yeye makazi ya kuishi, lakini yeye kama yeye hawezi kwenda kusumbuana na watu kwa kuwa hana hela ya kulipa kodi, na kipato anachopata kwa kazi zake anazozifanya kinamsaidia yeye tu katika chakula na mavazi. Anasema kuwa gharama kubwa za maisha zilivyo juu ndiyo hasa sababu kubwa yeye kuishi hapo, lakini kama kuna mtu atajitolea kumpa nyumba au chumba cha kuishi yeye na watoto wake, basi anaweza kuhama katika makaburi hayo kwa kuwa si lazima aishi hapo. Anasema utaratibu wa kuingia katika makaburi hayo, alienda kwa mwenyekiti na kumuuliza, wakamwambia kuwa viwanda vinavyozunguka hapo ndivyo vinavyomiliki eneo hilo na kwa ulinzi wa makaburi hayo. Yeye baadaye akaenda kuomba ruhusa na kwa uwezo wa jara akaruhusiwa kuishi katika makaburi hayo. Huu ndo mwisho wa documentary ya Rasta Magoda. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.